Hiyo endi utishie nayo zile makuku mnatoanga nazo makafara, ndio mna determine maisha yao time mnataka, unaweza chukua time unataka, unachinja, unatumia damu yake kuroka na kuua watu. Hiyo huwezi niambia wewe sio Mungu wangu. I'll just make one prophetic utterance against your life. Na utaamini wewe. Na hizo madhabahu zako zote itakuua na your seventh generation. Kwenda huko. Wewe umeumba nani kuja kutuambie you will never make it to the final level? Umejuaje? Wewe ni nani? Uliza nani hapa? Yaani utishie watu unafikiri umeumba wenye unaweza chukua maisha yao time unataka juu sasa wewe unajiona bingwa sana. Bingwa sana kushinda Mungu mwenye alituumba ametuweka. Wewe sasa ni mzuri sana, wewe ni bingwa. Unaona huyo mwenye uliumba, huyo mwenye uliumba mwenye unafikiria you have control over their lives. Huyo ndio wewe utafute uende ukauwe. Unaona sisi hapa hivi. Our God doesn't joke with us. Mtu kama mimi Mungu wangu ukijaribu ujinga na mimi ni wewe utaenda kaburini na generation yako hadi ya 8 ya 10. Nenego ichilitu mnaleta hadi wivu kwa mtoto mwenye ako kwa tumbo, mtoto mtu mwenye tu ujume kutana naye social media. Shetani wewe, utakufa, utakufa na uchawi wewe, utakufa vibaya. Hey. Utakufa vibaya. Haya. Nani utakufa vibaya? Sasa wase, by the huyu mtu ni kama ako na njaa. Uko na njaa mingi sana. Eka paybill tukuchangie ununue madondo utoe ujinga kwa wall yangu. Touch not the anointed of the Lord. Touch not the chosen one. Touch not. Jaribu uone. We jaribu tu na hiyo uganga yako. Wewe utishie zile unaona zile makuku mnapewangwa zile zenye mnaletewangwa hizo. Hizo zenye mnatoanga kafara, hizo ndio mnaweza determine maisha yao venye zinaisha. Hizo mimi si hizo kuku. I'm not those chicken, I'm not those hens. Unasikia? Mama mkubwa uko over 40 years unakuja kutafuta maneno kwa mtoto wa mrika ya watoto wako ati unakuja kutishia nye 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 nye. Wewe ndio Mungu, wewe ni Mungu wa nani wewe? Wewe uliumba nani unakuja kuniaddress? Umeumba nani wewe? Yaani uchukua maisha ya mtu unafikiri unaweza ulikuwa umeumba huko. Guogni onjo tushindwe pepo mbaya. Shindwe. Pigwe na madhabahu yako ya kugeukia uangamizwe. Pigwe na moto wa radi wa Yesu. Guogni nenego.
Ni storage yangu imejaa.
Shindwe wewe utakufa.
Nivutie.
Jamani, mambo zenye naona kwa hii dunia, yani ni mambo za kustua watu wangu. I never thought mambo zingine zinaweza happen. Yani mtu anaongea tu kitu na inakuja kuhappen. Guys, huu msichana mmeona hapo anaitwa Jabar Nyaronangi 254, Jabar Nyaronangi. And this girl bwanake ni artist mkubwa wa Ohangla, ni Mjaruo, anaitwa Aungo Awendo, artist mzima kabisa wa Ohangla. So bibi yake, si mnajua tu venye mtu anafanyanga challenge zake pale akiwa na bor, anafanya pale challenge pale TikTok. So alifanya hivyo, but sasa kukakuja huu mwanamke, sijui kama ni mwanamke alikuwa na wivu ama ni shetani gani ama ni mchawi ama ni nani alikuwa amemtuma ama ni wale watu wa kusacrifice watu, I don't know. But let me tell you guys, huyu mama anaitwa Nico Dedians. Nico Dedians. Huyu msichana, huu hata si msichana, ni mama, ni mama. Aliambia huyu msichana akamwambia, "I promise you that you will never make it to the final labor room. You will not make it to the final labor room." Hivyo ndivyo alimwambia kwa comment section. Alafu sasa huyu msichana anaitwa Nyaronangi akaido it. Hiyo sasa video yenye mmeona hapo, akaido it. Na vyenye alido it, alido it juu sasa ajaribu kumwelezea, you don't have power, huna nguvu. Vyenye tumesikia hapo akimwambia huna nguvu, you don't have the power ya kunicurse, you don't have the power ya kuongea mambo mabaya about me, you don't have the power to take a life, you don't have the power ati kusema ati utani sacrifice, ati nikienda labor room sitatoka. Na huyu msichana umesikia tu anamwambia vizuri, kama uko na power, maybe power ya watu wenu ama wanyama, but not me. Me, I do serve the living God. Nyaronangi anamwambia hivyo vizuri sana. So huyu msichana nimewambia alikuwa na ball and hii nini venye huu madamu alimwambia you will not make it, ilikuwa on 20 23 mwezi wa 8, date 29 ndio alimwambia. On date 29 mwezi wa 8 last year ndio alimwambia hivyo. Huyu msichana ndio kamimba tu kalikuwa kanaanza kuonekana pale. Akidance tu pale anaonekana kabor kanaonekana. But huyu madamu akakuja akamwambia you will not make it in the final labor room. Akamwambia hivyo. Msichana mdogo, very very young lady. Akaambiwa you will not make it in your final room. Msichana si kusema ati aliona kama ni mchezo, cause this girl really really believes in God. Yani ukisikiza huyu msichana ni msichana mwenye ana, yani ako na believe sana kwa Mungu. Na unasikia akisema kuwa amemwambia funga hiyo mlango. Umesikia akimwambia vizuri, you don't have the power over me. Huna power guys. But huyu msichana alishikwa tu na uchungu kama kawaida ya mwanamke mjamzito. Akashikwa na ile uchungu. And akaenda hospitali pale Mama Lucy, as you know, Mama Lucy. Na venye alienda pale inasemekana kuwa alifanyiwa surgery, na venye alifanyiwa surgery akableed sana, akableed sana guys. And after 2 weeks, Nyaronangi akatuacha. Akaenda tu hivyo guys. Saa hizi hiyo video yenye alido it ya huo madam mwenye alimwambia I promise, na huyu madamu hapa lazima, si ndio huyu hapa nimewaekea, alimwambia I promise you, yani nimekupromise that you will not make it in the final room. I promise you. Na nakwambia the promise have come to be. Imetendeka. Do you think the tongue have the power? Unafikiria huyu msichana Nyaronangi, did she deserve that? Yani mtu tu anatoka from nowhere anakuja kwa your account, yani ana predict mambo mabaya kukuhusu na inakuja ina happen. Inakuja ina happen kabisa. Why? Kwa nini? Guys, for sure mi huyu msichana nimesikia tu akisema Mungu. Yani akisema God is there na God will fight for her. Because anajua huyu msichana mwenye amesema I will not make it hana nguvu. But why have it come to pass? Why have it come to pass? Do you think huyu ni mtu mwenye maybe alikuwa ametumwa kumwarat, maybe aombe ama maybe achange njia zake, but maybe haku make it? Guys, for me mambo zingine nasemanga okay, mtu mwenye anakufa hananga shida, watu wenye wamebaki ndio wanakuanga na shida. Maybe unaweza fikiria maybe utafanyia mtu kitu kibaya, maybe kumuua ama kumuondoa kwa hii dunia, but just remember ule mtu kitu yenye amefanya amerest. Ile mzigo yote alikuwa nayo ya huku duniani, ile kung'ang'ana angeng'ang'ana kwa hii maisha ya hapa duniani yake, yani mnakuanga imeishia tu hapo. Ile uchungu, ile kufikiria, yani mambo, mzigo yote yenye mtu binadamu like mimi, si niko na mambo yangu, niko hapa saizi na rekodi hii video. Hiyo mzigo sasa Nyaronangi ye mwenyewe hana, ashatolewa. But watu wenye wamebaki, ikiwemo huyu mtu mwenye alimwambia you will not make it in labor room, ameachwa kwa hii dunia, but ameachwa na uchungu. Saa hizi najua tu anajiuliza, ukienda pale kwa page yake ashafunga mpaka comment section, watu wasimtukane, cause najua tu watu lazima wangemtukana, ha? Hata najua huyu msichana mahali saa hizi ana trend kila mahali, hizo picha zake zina trend, but hakuna mtu atamtrendisha na kitu nzuri. Saa hizi watu wengine wanasema ni mchawi, Watu wengine wanasema ni devil worshipper, wengine wako na maneno yao wanasema, Cause Huyu mtu ametumia tu kitu, ametumia tu words na zimekuja zimehappen. What did this girl do to deserve that? What did this family, because familia ndio imeachwa, ndio iko na shida. What did they do to deserve all that pain? Sometimes nasemanga na nawambianga mambo zingine, yani mambo madogo sana. Sometimes it's good hata kama mtu amekukosea aje, find a heart to forgive. Find a heart to talk good things to a person, hata kama amekutukana, hata kama amekwambia mambo mabaya. Find a heart to bless him or her. Ndio Mungu amweke, akuone, aone maisha yako ikiendelea, aone maisha yako ikisonga, aone life yako Mungu akikubariki. Let them stay. Sasa kuongea mambo mabaya ya mtu, what does that mean? Mi kwangu, watu wangu, nimestuka. Yani nimestuka. Mi ni kitu yenye sijaiona kwa maisha yangu. Ati mtu anaongea tu kitu na saizi anaongea ubaya na inakuja kupass na to happen. Guys, it's really really sad. Mungu apatie Awendo, ampatie nguvu, because it's not easy kuachua mtoto mdogo na hata hajui huu mtu mwenye alinena hivyo alinena aje kuhusu huyu mtoto, very very innocent, innocent kid, akamfanya tu mtoto akae bila mamake. It's really really painful, guys. So mimi nitaachia hapo na nawapenda, but guys, hata kama mtu anakufanyia kitu kibaya, sometimes don't revenge. Don't revenge na kuambia mtu mambo mabaya. Don't revenge na kumfanyia mambo mabaya. Sometimes omba Mungu, uambie Mungu. Like sasa huyu msichana kama maybe akijiombea mambo mazuri, aongee, cause unaona zile words alitumia zimepass. Maybe angeongea kwake aseme, "Mungu, huyu msichana kitu yenye amenifanyia, may you bless me. May this girl one day come to witness what you have done for me. May she one day come to my life." Na nitamkumbusha tu, nimkumbushe mahali tulikuwa na yeye na kitu yenye alinifanyia, na nimwambie God have done it for me. Ajiombee, cause ya huyo imehappen, hata kama alipledge yake ingekuwa tu, si ndio? So guys, sometimes let's find hard to talk good things to wale watu hata wanatufanyia mambo mabaya. Sometimes si lazima uwe mtu, Si lazima yani utendee mtu unyama. Sometimes walk away na unaomba Mungu, unaniambia, "Mungu, nipe roho ya kuvumilia. Mungu, huyu mtu si amenitendea kitu kibaya, si amechukua bwanangu, si amefanya nini, nisaidie, nibariki." One day, one time atakuja kuwitness. Guys, mi nitawachia hapo, nawapenda. Just share your thoughts in the comment section. Uniambie hii story wewe unaiona aje? Do you understand or do you get it? Yaani mtu from nowhere anakuja kwa life yako na anaongea kitu kukuhusu na inakuja kuhappen. Na ni kitu mbaya na inakuhappenia kwa life yako. What do you think, guys? Just leave a comment, share my videos, like and comment. Acheni tuendelee kuelimishana, guys. Ukiona nakosea mahali niambie. Naona nitarekebisha. Na mimi nikiona kitu nakuja tu tunaongea, tunaiongelelea, tunaendelea kuelimishana. All we need is peace in this world. And where there is peace, there is love, there is unity na mambo mengine mengi. Unaona? So guys, nawapenda sana. Have a nice time and see you in the next video. Bye bye.